Hatuna hofu na mshamba kama yule MORRISON. Hawezi kitu, timu ndogo tu, sio kwa Yanga.
Timu ndogo sio kwa Yanga, lakini vipi mbio za ubingwa sasa?
Sio kwa Yanga, sio kwa Yanga. Mbio za ubingwa? Mbio za ubingwa bado, bado wamefungwa leo, wakifungwa mechi nyingine, mbio bado ziko pale pale.
Vipi kuhusiana na Lake Tanganyika, mnaenda kukutana na Simba hawa ambao umecheza nao leo, mnaenda kukutana nao Kigoma katika fainali ya FA.
Wao wenyewe wanarudi nyumbani saizi wana hofu, Kigoma watafanyaje? Lazima wale mbili tunabeba kombe. Hatujabahatisha.
Umesikia? Sisi kawaida yetu mbele ya rais lazima tumfunge, alafu maiti achagui kaburi, kokote anazikwa. Umeelewa?
Maiti nani?
Wewe umjui maiti nani bwana?
Sikiza mimi mgeni.
Maiti achagui kaburi. Kakimbia tarehe 8, siku yake ya kufa ilikuwa leo tarehe 3. Kazikwa vizuri. Ila nashukuru marefali mbele ya rais huagawana makando kando. Leo mpira umechezwa safi kabisa. Na Kagere na Wawa na Lianka na nani na Mkule sijui na nani. Bwana yuko ICU, yuko ICU.
Nani?
Umjui yao yule jamaa yule msemaji wa wale jamaa wa B20 alikuwa anasemaje?
Nakusikiliza wewe mimi mgeni. Yupi? Yuko wapi?
Na Kagere na Wawa na Luanga na wewe Yanga unaijua. Mtu mmoja kawanyamazisha Mzee Mpili.
Mzee nani?
Mzee Mpili star wa Tanzania.
Sasa inasemekana mlango mlioingilia mlikuwa mnakimbia mambo ya kishirikina kama goleno la kishirikina, leo ni kweli?
Wewe unawajua au unawasikia?
Unawasikia, niambie wale.
Hawa nuksi katika watu wanapenda ushirikina kuliko kula Simba.
Nuksi eh?
Simba wamecheza na wale jamaa wa South Africa wale.
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs, unajua nazi na paka sokoni siku ile walikuwa vimepotea.
Wauza chips. Kwani nyie leo mwana mambo kidogo na nyinyi mmefanya mambo yenu?
Tumewazunguluka simu. Unaambia hivi ukimcheza na mzee mwenzio ujue unacheza naye vipi?
Sasa jeuri yako tarehe 25 Kigoma mnao tena.
Mimi nakwambia hivi, kama mama nasikia kama mama naye ataenda tena Kigoma hawatoki.
Niambie. Angalia hapa. Asipoenda.
Umeelewa? Si unamjua Kalia marefali wake.